Process of conversion of an allotment letter to a certificate of lease. Sasa majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Sasa mfuasi ananiuliza, yeye ako na allotment letter, atafanya nini? So one thing ujue, the moment umepewa allotment letter, zile shamba ziko under leasehold. Tumepatana? Na shamba yako haina lease. So the first thing unafaa kufanya, allotment letter uanga iko na terms and conditions. Unafaa kusoma hizo terms and conditions na uandike an offer letter ya kuconfirm that umeaccept ile offer. Ile kuconfirm ume accept ile offer, huanga kuna payment zimewekwa in allotment letter. Utapata ikikwambia lipa 25,000, lipa 75,000, whatever amount imetegemea depending on localities za different municipalities. Tumepatana? Sasa after umelipa ile payment yenye umeambiwa 25,000, kwa offer letter una attach ile payment slip. So from then the second thing ni kuituma, inafaa kutumwa kwa National Lands Commission. So National Lands Commission wata verify kama it's an original allotment letter. So wakiconfirm ni original allotment letter, chenye wanajibingi sasa surveyor wako, ushapeleka allotment letter kwa ofisi ya surveyor wako, huwa wana surveyor anauliza aconfirmiwe kama allotment letter iko salama, na kama iko salama apewe ident letter. Hii ident letter ni ya nini? Hii ident letter ni ruhusa ili surveyor asurvey ile shamba. So shamba ambayo iko na allotment letter haiko surveyed, na with the Kenyan laws you huwezi register a parcel of land ili ipewe itoe legal ownership document kama certificate of lease ama title deed kabla shamba haijakuwa surveyed. So surveyor akiwa na ident letter yake atafika kwa ground. Akifika kwa ground ata survey ile area. So akisurvey ile area ata compile kitu inaitwa cadastral file. Ile cadastral file lazima ikuwe endorsed by licensed surveyor na pia lazima ikuwe endorsed by director of survey kwa authentication. Na sasa ikimalizika, wewe kama mwananchi kuconfirm surveyor amemaliza kazi, ni the only time unaweza ingia kwa ardhi sasa uweze kununua ile survey plan, ama uende pale Survey of Kenya uweze kununua ile survey plan yake. Hiyo ndio time tunamaanisha surveyor amemaliza kazi yake. So after surveyor amemaliza kazi yake, yeye surveyor atapewa authentication slip from the director of survey, alafu atapewa amended registry index map na atapewa letter of release from the licensed surveyor. So after ametoka hivyo ndio ataenda kwa National Lands Commission. Tumesema shamba za leasehold ziko under the national government. So akienda kwa National Lands Commission ndio sasa wataweza kupeana lease. So wakimpea lease, after amepewa lease ataambiwa terms za lease kama atakuwa analipa this amount. After kupewa lease sasa ndio sasa document zote zitachukuliwa zirudishwe sasa back to the registry. Kama kwenyu ni Watamu, kama kwenyu ni Wajir, kama ni wapi, sasa in the county kwenye registrar ako ndio registrar anaenda anafungua with all those documents, starting with the copy allotment letter, copy of ident letter, the cadastral file, authentication slip, amended register in the index map, release letter from the licensed surveyor, then from letters from the National Lands Commission confirming that allotment letter iko salama, letters from National Lands Commission confirming that ile amepewa lease, na after amepewa lease lazima sasa aclear kama ni hiyo term ya lease, kama anaambiwa per year utakuwa unalipa 15,000 ama 1500 kutegemea with different localities, ana clear hiyo. So the land registrar atafungua file. Akifungua file, kazi yake na print, anakuprintia the certificate of lease. So kama una allotment letter yako, we got you. Our number is always in the bio. It will be an expensive process, but we got you. That's a due process and we are equal to task. Thank you.